Fix it.
Asante sana. Leo tumekuja hapa Miguneni Compassion na tuko hapa kwa sababu ya mkutano ambao umekuwa hapa wa wanaume ambao umepangwa na shirika la Choice likishirikiana na shirika la kijamii la Mkodo pamoja na ofisi yangu, na tumepangia mkutano huu kwa ajili ya kuhamasisha wanaume kuhusu majukumu yao. Kwa kipindi kirefu sasa wanaume hawajakuwa wakihusishwa katika mipangilio ya maendeleo, na mashirika mengi ya kijamii yamekuja kwa njia ya kuhusisha wanawake na mtoto wa kike kwa ufupi, lakini utapata ya kwamba wanaume, hata boy child mwenyewe amesauliwa. Kwa hivyo huu mchakato wa kuleta wanaume katika mkutano kama huu kwa ajili ya mambo ya maendeleo, mimi naunga mkono kama kiongozi, na nimesema hapo katika mkutano ya kwamba nitashirikiana na shirika hili pamoja na shirika la kijamii kuhakikisha kwamba wanaume wamekuja pamoja na wamefanya mambo ambayo yanaweza kuleta faida katika maisha, haswa hususan mambo ya maendeleo. Na pia hapa nimeeleza ile miradi ambayo tunaifanya na ile ambayo Choice imefanya kupitia ushirikiano wa county government pamoja na ofisi yangu na pamoja na shirika la Mkodo ya kusaidia kuchimba ile misara ambayo iko hapa. Na kutoka hapo pia tuna mingine ambayo imesalia ambayo itachimbwa. Pia nimewaambia hapa ya kwamba tuna barabara ile ya Miani ambayo tulienda kuomba kule kwa Mchina pale Mwachedam, na tumewasiliana na tumekubaliana kwamba in the next 2 weeks hiyo barabara itaanza kufanya kazi.
Mimi naitwa Bevington Juma, anafanya kazi na shirika la Choice. Leo tumekuwa na kongamano la wanaume wa Miguneni cluster ambayo inachukua karibu vijiji 10 na vijiji 10, na tumewaleta wanaume pamoja ili tukaweze kuzungumza kuhusu nafasi zao kama viongozi katika jamii. Na nafikiri tumekuwa na wakati mzuri, wanaume wameweza kueleza changamoto zao, na tumekuwa na wakati pia wa kukumbusha majukumu yao kama wanaume, kama nguzo za jamii katika hii eneo la Kasemeni. Kitu ambacho kimeweza kufanya mpaka wanaume wakakuja pamoja, hakujakuwa na msukumo na pia na mchakato wa kuleta wanaume pamoja ili kusikiza changamoto zao na kufikiria ni vipi tunaweza kuwasaidia wanaume kusimama kama viongozi wa familia na pia kujenga uwezo wao wa kiuchumi. Nafikiri wakati mwingi wanaume wengi wamejikuta kwamba vikundi vingi vinavyoanzishwa vinalenga sana wakina mama, na wakati mwingi wanaume pia wangependa kutiwa moyo na wangependa pia kuona ni jinsi gani tunaweza kuanzisha miradi ama tunaweza kuanzisha njia za kuweza kuinua kiuchumi na kuongeza mapato yao na pia kimaadili. Wakati mwingi wanaume hawapati nafasi za kujengwa kimaadili, kupatiwa mawaidha na kuona ni vipi wanaweza kusimamia familia zao na pia kuwa nguzo na mfano mzuri katika jamii.
FixTV, we can fix it.